Mjini ndio hii.
Kaka! Hebu fungua. Kaka.
Wewe twende tupeleke majembe kwanza.
Wewe baba. Karibu. We kaka. Fungua fungua. Unacheka kaka. Yaani babu kwanza leo silimi tena kaka amekuja. Kaka.
Wewe kwa kaka yako ulimi, utalima tu hapo kwa kaka yako.
Wewe ni kwenda kula bata kwanza.
Hebu ngoja niyapeleke mimi majembe.
Hey. Kaka. Kaka. Kaka funga mlango. We baba njoo.
Dogo vipi? Kama kawaida. Vipi mzee?
Mzee kwa heri.
Dogo, mbona umepata? Dogo njoo basi kunjoo. Vipi mzee?
Safi.
Eh? Wewe njoo basi dogo. Masika hii.
Ah!
Masika mzee mnalima tu.
Yaani huku ni kulima tu.
Unaye mtoto wako cha ukoro.
Ni naye hata anasema aende mjini. Mimi naenda mjini kwa kaka.
Yaani lazima tuende mjini.
Akusumbui.
Ah, anasumbua kidogo.
Analima lakini dogo
Analima yani ile
Yaani tena safi tu kaka.
dogo. Umekomaa unalima lakini au ndo ile
Yaani kaka mimi waga na yaani mpaka kuna muda mzee waga anachoka kabisa. Nasema
eti baba kweli.
yani huyo ile saa 3 tu. Njaa njaa.
Ja.
Njaa. Alafu kila muda anasema mimi niende mjini, niende mjini.
Yeah. Sasa mdogo wangu, hata kama ukija mjini ndo utakaa tu bila kazi.
kwani na kule kuna kazi kaka? Sio nifungulia basi nikakae kwenye gari.
Kuna kazi. Sema
Unifungulia hapo nikakae kwenye gari.
unafanya nini kwenye gari?
Si nikakae tu.
Yaani huyu mdogo mwehu kweli.
Umeona sasa? Alafu ukienda mjini sawa, kuna kusomba maji.
Maji.
Unauza maji au mayai. Nafuata kulima.
Mdogo wangu, mjini na kijijini utofauti tu ni mazingira, lakini kazi ni zile zile. Sema hivi, mjini kuna kazi za kimvulini, kijijini kuna kazi za kupigwa jua, lakini lazima ufanye kazi.
Kazi ni zipi?
Sio kwamba eti utoke hapa ukakae mjini, unakaaje?
Si hata hivyo kule hawalimi.
Kulima kule hatulimi sawa, ila tuko busy. Kuna muda unakesha, unafanya kazi, biashara nini.
Shara hadi usiku kaka.
Oh, afikiri ni ukaa tu. Alikwambia kwamba anakuja mjini akae tu, sio?
Ila si tuenda wote ukiwa unaenda.
Sio leo sasa. Ulimelime umsaidie mzee.
Kumbe bado tena kulima.
Yaani hivi huyu mzee sawa?
Umeona? Yaani kwenye kulima yani hivi. Yaani mvivu.
Huyu changamoto ni hii. Wewe mbani. Saa 11 shamba. Nitamjia mwezi wa 3. Sawa? Akusaidie kulima. Ukaze, kuna siku na wewe utakuwa na kwako. Sawa?
Si ndo.
Umeoa mwanamke inabidi ulime. Mwanamke ukishaoa tu anataka umhudumie kila kitu. Sasa ukiwa
Umesikia kaka yako alivyosema? Mwezi wa 3 atakuijia. Kwa hiyo tupige kazi.
Ama tungeenda kwanza afu.
Sasa ukienda nani alime?
eti na
Wewe subiri tulime, tukimaliza kulima utaenda.
dogo bana.
Yakikushinda na huko mjini tena unarudi.
Umsaidie kwanza mzee kulima.
Hamna mjini siwezi.
Mzee, habari za miaka
Habari za miaka
mapya gani sasa mzee wangu?
yani hapa inatakiwa hapa kwetu hapa sawa.
Sasa umekuja, nyumba unaiona, inatakiwa kama unakaa unafuu, tuanzishe msingi, pige msingi.
Kweli. Mimi nilitaka nikusaidie kitu kimoja. Kwanza utafute watu wa vibarua, sawa? Nikuachie hela ulime shamba lako lote.
Ehe, hivyo hivyo.
Sawa? Nikupe pesa uweke vibarua walime shamba lote.
Eh.
Sawa? Halafu ukanunue mbegu za kisasa za mahindi. Sawa mzee? Ili kukimbiza njaa ununue mbegu za kisasa, halafu nitakununulia na mbolea nitazituma. Ndio maana nimesema huyu nitamjia mwezi wa tatu akusaidie palizi na kuwekea mbolea.
Ndio maana umesema hivi nitafute watu wa vibarua. Amefurahi.
Si mzembe.
Mimi nikajua una nandi unaweka vibarua walime.
Wanalima vibarua ndio, lakini wewe unakuwepo unawaangalia sasa.
Wana vibarua.
Ah, inakuwa kama bosi.
Bosi wao.
Bosi mdogo. Bosi mtoto.
Au sio mzee?
Sasa
Baada ya tutaanza kujenga mwezi wa tano ikate kwanza masika.
Mvua.
Sawa. Na mimi ninaona mazingira si sawa haya, lakini mwezi wa tano mzee utakuwa umeshaanza na kuvuna. Sawa. Na mimi nikajipange pange basi kwa mahesabu ya kujenga nyumbani. Kwa hiyo ni hivyo tu mzee. Jingine mzee?
Jingine kuhusu huyu mdogo wako, yaani anasumbua sana kwenda mjini, kwenda mjini.
Sasa ba mdogo, huyu dogo si akizidi mtie kwenzi eti wewe.
Yaani mjini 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 mjini.
na
Lakini sasa hivi
Mbona unamsumbua sana mzee na
hamna kaka, nishakuwa tena kunipiga.
mzee akizingua mtie konzi.
umesikia mwezi wa tatu kakako atakuijia. Kaa utulie ulime.
Alafu nisikize dogo. Wazazi huwa hawasumbuliwi. Unapokuwa unatumwa kazi, unafundishwa kazi ya maisha yako ya kesho kutwa. Sijui umenielewa sijui. Acha usumbufu, wewe sio mtoto mdogo.
Ngoja ununue sana baskeli.
Nimekwambia mji baiskeli yenyewe mzee nitaituma ndani ya wiki
Eh. Si ya kwangu tu peke yangu.
ya mzee.
Ah, mimi kwenda center kote huko kwa miguu.
Sasa si unakuwa unachukua kwa mzee. Mzee umwangalie huyu. Anaweza akawa anaiba anatembea nayo mtaani.
Nitamwangalia. Ikipata akiharibu huko analileta analikokota
Huyu mjanja mjanja sana huyu. Wewe haitakiwi uwe na kiburi. Sasa mzee, mimi nimekuja kwanza, la kwanza kuwasalimieni. Umeona? La pili nimefurahi kuwakuta mkiwa salama. Naona umetoka shamba na majembe. Safi kabisa. Ndo utamaduni tumezaliwa kule. Umeona? Mimi ba mdogo nilikuwa tuna na changamoto moja. Mwezi wa tatu huyu nitamwijia kwa ajili ya kazi zangu kule kidogo zinanibanabana.
Akasimamia.
Kuna kasehemu na yeye nikamweke kwa ajili ya kunisaidia yani. Mimi akizingua kule utasikia tu nimemweka ndani. Sawa?
Peleka polisi.
Anapigwa virungu alafu ninamtoa anakuja kazini. Kule dogo sisi hatuna masiara. Sawa, nikikuweka kwenye kazi fanya kazi. Ukibishabisha kama unavyombishia mzee ni viboko, ukizingua na kuchota kwanza wiki moja sero. Sawa bana, ukitoka kule fanya kazi. Kwa hiyo utachagua haya. Utoke mjini ukimbie kwa mzee au vipi?
Eh, bora kukaa tu mjini.
Basi sawa.
Sleepless Beats.
Wewe vipi? Mbona uko mnyonge sana? Na kuona uko mbali kimawazo, vipi? Vipi?
Mama, hivi kwa mjomba kuna nini?
Be,
Mbona Dashura ameondoka ghafla?
simu ya jana si uliisikia mjomba wako? Amemuita. Ila atarudi. Hata hivyo dada yako mkubwa anakuja leo.
Dada.
Anakuja leo.
Dada, tafanya
We kaka vipi? Kwani vipi? Una shida gani we kaka? Eh? Wapo vipi? Mtu umekutana naye umjui, unaanza